Haleluya, watu wa Mungu, ni leo tena siku nyingine, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kipindi chetu kizuri cha Sakasaka tumetembelea katika mji wa Mbutu, mtaa wa Mbarajange. Tumefika huku kama ilivyo kawaida yetu, ni kutafuta maeneo ambayo injili inahubiriwa, na zaidi ya yote sio tu yanayohubiriwa, na kama bado pia tunaenda kutafuta huko nini kinazungumzwa juu ya habari ya huyu Yesu mtenda maajabu. Leo tuko Mbarajange na tunaenda kukutana na kanisa moja kubwa sana na liko hapa na mtumishi wa Mungu yuko hapa. Tumesikia kuna makubwa ambayo yanatendeka hapa Mbarajange. Kwa hiyo kaa hapo hapo ulipo, naomba jiandae kupokea vitu vizuri ambavyo naamini kabisa vitakubariki sana mtazamaji. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Myahudi mweusi amesimama mbele yako, barikiwa sana. Twende tukakutane na mchungaji wetu na tusikie mawili matatu kutoka hapa Mbarajange, mji wa Mbutu, ambao nilikwambia tunaenda kukutana na mchungaji wetu ambaye anapatikana hapa Mbarajange Mbutu. Na tumeshafika tayari. Kwa hiyo nataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na habari ya huduma ya mahali hapa. Tumesikia Yesu ametenda makubwa sana, na sisi hatuna budi Bwana kunyamaza kwa sababu Yesu anafanya. Kwa hiyo baki hapo hapo, sasa tunaenda kuzungumza na mchungaji, lakini pia ni kiongozi wa makanisa katika section hii ya Ulole Mashariki. Amen. Basi karibu tusalimie, lakini pia utuambie majina yako ni nani na unasemaje kuhusiana na habari ya mji huu, na tumesikia makubwa Yesu amefanya hapa. Hiki ni kipindi cha Sakasaka, Yesu kwa mitaa. Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Mchungaji Lucas Kongulu, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Mbarajange. Tunamshukuru Mungu, tuko mahali hapa, tunamtumikia Mungu na tunamuona Yesu mahali hapa akifanya makubwa na ya ajabu sana, maana watu wanaokoka, wagonjwa wanaponywa na Yesu anatangazwa katika mji huu.
Amen. Amen. Amen.
Asante.
Hayo ndo yametufanya sisi tufike hapa, maana tumesikia Yesu amefanya makubwa ya ajabu katika mji huu. Tukasema aha, Niko Gospel kazi yetu ni kutembea katika miji mbalimbali kwa ajili ya kupata habari za huyu Yesu. Niambie mji huu wa Mbutu na Mbarajange kwa ujumla, watu wanasemaje kuhusiana na habari za Yesu mahali hapa?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu mwitikio wa watu kumpokea Yesu ni mkubwa sana, na watu wanaposikia neno la Mungu waliamini jina la Yesu, maana jina la Yesu linapotajwa makubwa yanatokea, na yale yanayotokea ndio yanafanya watu wa mji huu wamkubali na kumpokea huyu Yesu na kumwamini huyu Yesu, maana wanaona makazi ya Yesu ambavyo anavifanya.
Amen. Amen.
Nadhani hilo ni kubwa sana ambalo linafanya watu wa mji huu waweze kumpokea Yesu na kumwamini Yesu.
Amen. Na mazingira ya namna kuweza kufika hapa, hebu tupe jiografia ya mji huu jinsi ulivyo, maana sisi tumepita huko, tumepita njia ni ngumu kuielezea. Hebu tuelezee.
Mazingira ya kufika hapa kanisani kwetu Karmel,
Kalma.
kama unatokea maeneo ya feri, utapanda magari ya dege,
Aha. Kama unatokea feri unapanda magari ya dege.
Ukifika pale dege pale kuna bodaboda za kuja Mbarajange, na ukifika tu pale ukiulizia Karmel ama kanisani wanakuleta mpaka pale.
Ndio. Aha. Kwa hiyo unashuka dege. Na kama unatokea maeneo ya Kimbiji,
Kama unatokea maeneo ya Kimbiji pia kituo ni dege tu
kituo ni dege hapo hapo, unachukua bodaboda alafu inakukimbiza Karmel.
Karmel.
Barikiwa sana. Kwa mawasiliano
Mawasiliano yangu ni 0687 44 33 91.
nje. Aha. Turudie tena.
0687 44 33 91.
0687 44 33 91. Amen. Barikiwa sana. Unawaambiaje wa Tanzania? Maana sasa hivi wanakufuatilia, maana tumesikia mambo makubwa na sasa walikuwa na shauku. Sasa leo unawaletea live kabisa, mchungaji yuko hapa. Hebu tuambie, Watanzania wanataka kusikia neno kutoka kwako.
Kwanza ni shukuru NIKO Pia nipende tu kuambia watazamaji kwamba Yesu kwa mahali hapa ni Yesu anayeokoa.
Amina.
Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, na tumemuona katika mji huu unazidi kufunguliwa na Yesu anazidi kuenea katika mji huu. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji wangu wa Niko TV, karibu mahali hapa tumwabudu Mungu. Kama una magonjwa au umefungwa au una mizigo yoyote ile, shida za aina mbalimbali, Yesu wa mahali hapa nimemuona akiponya watu wa aina mbalimbali. Haina haja ya kuteseka na magonjwa, tayari Yesu amekulipia deni zako pale msalabani. Kwa ukifika mahali hapa, mizigo yote ambayo unayo, Yesu huyu anayehubiri habari zake mahali hapa anafungua na anaponya. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu sana Karmel, karibu sana Mbarajani. Asante.
Tunakukaribisha, karibu sana Karmel, karibu Mbarajange, ili uweze kupokea neno la Mungu lisilogoshiwa, ili uweze kupokea muujiza wako. Unateseka na nini? Unateseka na magonjwa, unateseka na vifungo ambavyo umefungwa. Mbarajange ndio kituo ambacho utapata msaada. Karibu sana. Mwisho wa mwaka, na niambiaje kuhusiana na habari ya kuelekea mwaka mpya?
Mwisho wa mwaka, ndugu mtangazaji, tumeandaa semina kubwa sana.
Amen.
Tumeandaa semina kubwa sana ya kutuvusha na kutupeleka mwaka mpya.
Amen.
Na semina hii tunaianza tarehe 19 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 12.
Ndio.
Na semina hii ni semina ambayo ninaamini Mungu atakwenda kutenda makubwa sana katika mji huu.
Amen.
Na kwa kila mtu ambaye atakayehudhuria semina hii, Mungu anaandaa chakula ambacho kitakachotuvusha kwa safari nyingine mbele.
Amen.
Maana Mungu anamwambia Elia, inuka ule, safari bado ni kubwa sana. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 19 mstari wa 7 anamwambia inuka ule, safari hii ni kubwa sana. Na Elia pale anainuka anakula chakula ambacho kinampeleka safari nyingine ya siku 40 mbele. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mkristo bila neno la Mungu hawezi kusonga mbele. Ndugu mtangazaji, kama vile mwanadamu asivyoweza kuishi bila kula, hali kadhalika Mkristo hawezi kuendelea kumpenda Yesu, hawezi kuendelea kumcha Mungu na kushindana na mapepo na majini na wachawi kama hana neno la Mungu.
Amen. Amen. Na.
Na ndio maana tumeandaa semina kubwa sana ili watu wale neno la Mungu, washibe neno la Mungu na wapate nguvu za kushindana, hatimaye kumshinda shetani na Yesu atangazwe.
Amen. Kwa maana jinsi hii mwana wa Mungu amedhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi.
Za shetani.
Kwa hiyo na tuko hapa Mbarajange. Nikukaribisha kwenye semina ambayo inaenda kuanza tarehe 19 mpaka tarehe 22. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Karibu sana. Mawasiliano ndio haya hapa ya kamate na piga simu. Kuna wakati fulani wa kupiga simu au ni wakati wowote?
Wakati wote.
Wakati wowote. Pastor anasema ni wakati wowote unaweza kupiga simu. Kwa hiyo piga simu wakati wowote, utahudumiwa popote pale ulipo Tanzania. Karibu sana, kimbilia muujiza wako. Ni majira ya mwisho wa mwaka, kafara zinatolewa, lakini mahali hapa utapata usalama wa maisha yako. Barikiwa sana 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 sana. Nakushukuru sana mchungaji.
Asante.
Nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya kutupokea. Mungu amekubariki sana. Tunatarajia kuona mwaka mzuri, na mimi nafikiri nitakuwa sehemu, siwezi kupitwa katika hiyo. Nimeibukia sehemu nzuri, kwa hiyo siwezi kupita katika hiyo. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Basi Mungu akubariki sana mtazamaji, na tunaenda sasa kuendelea na semina. Semina, na mimi nakukaribisha karibu kwenye semina ambayo inaendelea mahali hapa kanisani Calvary. Karibu sana. Tanzania Assemblies of God inapatikana Mbutu, mtaa wa Mbarajange, mtaa wa Mbarajange. Shalom, shalom.